Kakamega hapa. Kwa hivyo maaskari wetu tunawaambia leo kama wanakulanga mchele leo wakule ugali. Kesho watusindikishe vile waliambiwa na mkubwa yao Kindiki. Watusindikishe kutoka Butere mpaka Kakamega. Sisi haturushangi mawe, hatuchukuangi kitu ya mtu. Kwa hivyo hao kazi yao ni kutusindikisha na sisi tukipeana ujumbe wetu. Wakirusha tear gas hiyo ndio watakuwa wametuchokoza. Lakini sisi hatuna maneno mbaya, tutaandamana tu na wajaribu kesho, watujaribu kesho waone. Wasiporusha tear gas hawataona shida yoyote. Labda wenyewe waanze tu kutuchokoza. Lakini sisi ni watu waungwana sana. Jambo la mwisho, sisi hapa Kakamega tuko imara kabisa kwa uongozi wa Fernandes Barasa akiwa ndio gavana wetu wa Kakamega hapa. Na vile tuko hapa pia yeye mwenyewe anajua tuko hapa. Amesema ako nyuma yetu, na hata hiyo maandamano amesema kama atakuwa amefika atakuwa pamoja na sisi. Si hapo iko sawa? Sitaki kwenda kwa mambo mingi, ni hayo tu, mbarikiwe. Tuko na initiative ya kulaunch signature zile ambazo baba alisema anahitaji. Sisi leo ndio tumelaunch hapa kwetu Kakamega. Tunaanzia hapa. Mtu yeyote mwenye anataka kusaini akuje kwa ofisi yetu ya ODM iko hapa Msonga, ataweza kusaini. Na wale wako hapa watasaini kuanzia saa hii, tuhakikishe tumepata signature zile baba anataka. Hatutaki kuleti baba down. Wako hapa wote, kila mtu atapatiwa form. Watu watakuwa wanaenda kwa machama na ODM kwa wards, wanapata hiyo makaratasi wanasaini. Tunataka within 2 weeks tukue tumeshafikisha milioni 10 Kakamega peke yake, sababu tuko wengi. Maandamano sisi tunangoja tu sauti ya baba. Akisema ni kuanzia Monday mpaka Friday, sisi tuko tayari, tutaandamana tu. Tunaenda na ratiba yake. Akisema ni Wednesday peke yake, tunafanya Wednesday peke yake. Hatutakuwa tunafanya kinyume na sauti ya baba. Sisi kama wanachama tumegundua ya kwamba kuna wabunge wale wameshachapwa noti na wameshaingia msituni, na sisi tutaamua ikifika 2027. This time round hatutaki kuletea wabunge wale wa kutoka nje. Tunaambiwa ati chukueni huyu mkubali kwa chama, sababu tumeona hiyo watu wa kutoa nje kuleta kwa chama ndio wanatusumbua zaidi. Kila mtu akae tu penye yako. Kama uko kwa chama mbaya, wewe simama na hiyo chama yako, kama ni kuanguka uanguke. Lakini usikuje ati sisi tunatengeneza ODM alafu unatoka huko dakika ya mwisho unakuja kudandia kwa mgongo wetu, unapita, ukishapita unatutoroka. Hiyo hatuwezi kubali. Sisi kiini cha maandamano yetu ya kwanza tunataka saba ifunguliwe, kwa sababu sisi watu wa ODM tunaamini sisi ndio tulishinda.
Yes.
Ya pili, maisha imepanda sana. Hii finance bill ililazimishwa tu, watu wakaongwa pesa mpaka wakapitisha kimabavu. Omtatah ameenda kotini, lakini wajamaa wamekataa kusikia sauti ya koti. Kwa hivyo sasa tumeamua wacha tuende kwa barabara. Labda tunaweza sasa hii ni koti ya raia, tuone kama tunaweza kusikizwa.
Koti ya raia. Huyu mtu mnaita Ruto alikuwa tu mjanja, alikuwa anaita tu wao watu kucool temperature, na tukarealize haja yake ilikuwa Kenya itulie, aendelee kukaa State House, na sisi tunataka huyo jamaa atoke. Kwa hivyo saini tunasanya, tunamaliza, tunahakikisha huyo jamaa hayuko State House, ameenda Sugoi.
Na isichukulie mchezo.
Hoye. Hii ndio sauti ya Lurambi ikiwa pamoja na sauti ya Kakamega County. Wacha niongee, niwaheshimu kwanza, nitoe kofia. Kwa heshima kubwa sana. Hii naheshimu media sababu pia wako na njaa kama sisi. Number one, mimi kama Chief Whip Kakamega County inaendea polisi. Kwa sababu hii njaa inatuuma my friend. Inauma mimi, inauma polisi. Hii message ambayo tunapeana kwa serikali kuu ni yetu pamoja na polisi. Na hakuna kazi kubwa na ndogo Kenya dunia hii. Sisi wote ni wafanyakazi. Mtu wa media ni mfanyakazi. Mimi Mumia ni mfanyakazi. Polisi ni mfanyakazi. Tofauti ni jina ya kazi ambayo unafanya. So ninashangaa wakati sisi tunataka kulia sauti yetu ipeperushwe huko juu, serikali ambayo ilipitia kwa dirisha kuingia ndani isikie ya kwamba Kenya wamewakataa. Polisi anakuja kutupiga. Wameua watu wetu wenye hawana hatia. So mimi nashangaa, huyu president alisema ata protect mwananchi wa chini, akaita hustler. Anajua maana ya hustler kweli? Jambo la pili, Kesho tuko na maandamano mazuri sana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 10 na dakika 59. Dakika moja kufika saa 11, sababu huwa tunatii sheria. Hatuwezi fika saa 11. Watuheshimu, watupatie nafasi ya kufanya maandamano. Jambo la kumalizia ndio hili hapa. Leo wamerudisha yule chairman wa Lurambi ambaye alikuwa chairman wa caucus Kakamega County mzima. Na hapa Lurambi tulikuwa na kiti ya women. Ombi la kwanza kwa ofisi ya Kakamega County, hiyo nafasi ya women irudie Lurambi.
Correct.
Ni ukweli? Yeah. Jambo lingine ndio hili, ninakuja kwa wale elected na nominated wenye walinominatiwa kwa chama cha ODM, ya kwamba ODM haikuwa nyumba yao, walikuja wakabisha, tukawakaribisha, na sisi bado tuko imara. Yule mtu ambaye anajua alinominatiwa na chama cha ODM aheshimu chama na facilitate wanachama kwa vikao kama hivi, mazungumzo ya serikali ambayo inaraniwa, sababu hapa tuko na serikali ya ODM Kakamega County nationally. Serikali ya national ni ya ODM ikiongozwa na Baba Raila Amolo So waheshimu hii ofisi ya wamama, wapewe nafasi yao, irudi Lurambi, na wamesimama, niko na imani watapata.
Odinga.
Jambo la hao nominated na elected ya kwamba walichaguliwa na chama cha ODM, kuanzia leo my friend, sisi kama wanachama tunaenda kudili na nyinyi. Lazima mjue watu walisimama kura, walispend, lakini nyinyi mlipewa bure. Sababu mmepewa bure, ninaona mnatembelea kwa mandege, magari, watu walikuwa hawana nyumba wananunua, lakini wanachama wamebaki pale. Kuna watu wameserve nafasi ya chairman, youth leader na chair lady kwa miaka 15 akiwa chair lady, lakini hajapata nafasi yoyote.
Yes.
So sisi hii message inataka iende clearly, na mimi huwa siongei nikirudi nyuma, iende clearly kwa ofisi ya Orange House, tukianza na ofisi yetu ya Kakamega County ikiongozwa na governor wetu mpendwa Mr. Fernandes Barasa, ya kwamba tukifanya hii kazi mpaka 2027, mtu akitaka nafasi ya kunominatiwa ni kunong'onezea Mr. Governor, asikuje na pesa. Chukua wale watu walikuwa loyal kwa chama ili pia wao wafanye nini, wa benefit. La mwisho, kesho tuko na maandamano mzuri, tujitokeze kwa wingi. Watu wa sign signatures zifike mzuri, tunataka kushukisha Zakayo kwa miti. Asanteni, Mungu awabariki.
Tumejadiliana leo kwa hii mkutano yetu ya leo kurudisha Joseph Oyolo Imbuye kwa kiti ya Lurambi kama chairman. Sisi kama wamama tumeunga mkono. Wamama mpo?
Tuko.
Mwisho kabisa, sisi kama wafuasi na watoto wa baba Raila Amolo Odinga, kila wakati baba akisema left, tutaenda left. Baba akisema right, tutaenda right.
Ni hivyo.
Sisi kama wamama ndio tunajua uzito wa mwiko kwa jikoni na sufuria, si ndio? Ruto, na kuomba tafadhali rudisha bei ya unga chini na sukari. Sisi tunaumia. Ona tu vile tumbo yangu imekaa.
Mwana imerudi ndani.
Sikukuwa nimekaanga hivi. Alafu mwisho kabisa inaenda kwa Profesa Kithure Kindiki. Jana tulikuona kwa runinga ukisema ati you are going to deal with Raila Amolo Odinga decisively, firmly and with finality. Tunataka urudi huko kwa media na utuambie, uexplain ulimaanisha nini na hii maneno that you are going to deal with Raila Amolo Odinga with finality.
Unajua alizaliwa wapi huyo Raila?
Kwa nini?
Finality.
Nilikuwa sijaongea hata mazoezi ya maandamano bado bwana. Mazoezi ya maandamano bado bwana.
Ukiongea, ongeeni tu.